CAG anza kazi mara moja, nikishamaliza kutoka hapa anza kazi. Mwanasheria uko wapi? Mwanasheria. Hivyo tunapochunguza watu wanaochunguzwa wanakuwepo kazini,
Mtumishi anapokuwa anachunguzwa kwa tuhuma ambazo kwa maoni ya mwajiri anaona kwamba anaweza kuingilia uchunguzi wakati akiwa anaendelea na kazi, basi anapumzishwa kutekeleza majukumu yake.
Ndio. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi takaa pembeni, Mariam Shabani msichana mweka hazina takaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi takaa pembeni, Nuru Ginana Sakware utakaa pembeni, Alex Daniel Telehema utakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika. Ukiwa salama utarudi kazini, ukikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU fuatilia haya, nataka tujue hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta usiku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Nyie mkujua kwamba hata Benki Kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapa, ukajua umempa nani. Masurufu kwenda kununua vifurushi vya vifusi, kazi ambayo hata mtendaji kata atafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaambia mpige bati geji 28, mnapiga 30, alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa aje ahusike kwenye hii, naye pia tutamuingiza humo akiwa huko Longido, kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbizwa, sije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa, na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, hadithi za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo atabeba nalo, ambaye ameokoka yupo kwenye hiyo atarudi kazini. Bisi wafukuzi kazi na wasimamisha ili uchunguzi upite. Hatuwezi kufanya mzaha na jiji kama hili ambalo linahitaji kubadilishwa, na rais ameweka dhamira kubadilisha jiji la Arusha.